Kwingineko ni kwa kocha mkuu wa timu ya taifa ya raga ya Lioness anaimani kuwa kikosi cha taifa cha wachezaji saba kila upande na kile cha wachezaji 15 kila upande vitaandikisha matokeo bora kwenye michuano ya kufuzu kwa michezo ya Olympiki na mashindano ya WXV3 nchini Tunisia na Dubai mtawalia.
Timu ya Lioness ya wachezaji saba kila upande na wachezaji 15 kila upande wanajituma kwenye mazoezi katika uga wa RFUEA kujitayarisha kwa mashindano yatakayoandaliwa katika mataifa ya Tunisia na Dubai mtawalia. Kocha mkuu Dennis Mwanja anatarajiwa kukitaja kikosi chake cha mwisho ya timu zote mbili kesho.
And the qualification of the men really motivates us, though that's they've run their race. It's up to us now to do our part. Also, the recent wins in the women's national teams across the country is also a good motivation, looking at this Harambee Starlets, looking at the Malkia Stars. I think it's time for women to also shine in sports. For us, the girls are hungry, knowing the impacts of qualifying and what will be added to the team. So.
Kikosi cha wachezaji 15 kila upande walifuzu kwa michuano hiyo ya WXV3 baada ya kumaliza wa pili kwenye mashindano ya ubingwa wa raga kwa wanawake nchini Madagascar mapema mwaka huu. Kikosi hicho kitaondoka humo nchini Ijumaa kuelekea Dubai na watachuana na Uhispania kwenye mechi yao ya kwanza ya mashindano hayo.
And definitely with the boys qualifying, the girls also have the other, like, we know we can do it because we train with the boys here at the same time. So we are like, oh, if the boys did it, why can't we do it? And we train the same place, we do everything together, so we have high hopes.
Wakati huo huo, kikosi cha wachezaji saba kila upande watanuia kufuzu kwenye michezo ya Olympiki itakayoandaliwa nchini Paris mwaka ujao baada ya timu ya wanaume Shujaa kufuzu mwezi uliopita.
We are going to put our right foot forward. We are going for the experience, since this is going to be our first international game to play as a 15s. We are going to enjoy ourselves and we are going to learn as well. So that's it.